Ndugu yangu, kama wewe pia hauko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa.
Mimi niko sawa. Ama niende nimjaribu yeye mwenyewe saa hii. Kama sikutii mimba saa hii.
Mimba. Na wewe nikuulize, wewe ndio umeleta maneno yako.
Wewe,
Unataka kukosanisha hapa hivi familia.
Wacha kunishika na Auntie, auntie, usilete hasira zote kwangu.
Unasikia? Umeleta hivi vituko hapa hivi. Wewe ndio umeleta vituko hapo saa hizi. Eh? Wewe ndio kulani.
Haya, anza.
Piga.
Eh,
Piga nguo. Wewe piga nguo.
Piga. Pia mimi nipige.
Naweza toa.
Piga. Kama mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya.
Piga.
Sawa.
Ah, ah, nani? Ah, wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi.
Mali imefika.
Imefika kwa ukoo. Na kulingana na mila na desturi ya ukoo wetu.
Huyu ndo nani sasa?
Huyu ndio Stacy mwenyewe huyu. Huyu.
Sasa Stacy, habari, nisalimie. Wewe ndo Stacy? Baba ako wapi?
Wetu ama jamii yangu, ukoo wangu. Huyu mtoto ni mtoto haramu.
Mtoto haramu.
Ni mtoto haramu.
Hata unafanya mtoto analia. Sasa
Ni mtoto haramu na hata ukoo pia imekataa. Weka kwa anti. Kufanya madawa ili mtoto ati wanibandike mtoto. Hiyo sasa ndio imenikasirisha. Afadhali tu nilee mtoto nijue tu huyu mtoto si wangu. Watu wa adopt watoto na wanakaa nao fine. Lakini sasa huyu ilikuwa ni mtoto wa ukora.
Vitu zenye ziko. But remember one thing. Mtoto ana shida. Unaona? Katoto ni kazuri, kako sawa. Maybe ungeongea tu vizuri maybe na wazazi, ujue mambo itakuwa namna gani. Unaona? Kae na ule auntie yako pale. Mtoto kanalia. Angalia hapo hiyo. My people, mtoto analia juu ya Abraham. Hi guys, hi guys. Road to 20K subscribers manze, as your boy Kiro Smart KETV in the house manze. Mimi nimeanza nikicheka nikismile, but hamjajua why am I laughing. And you remember the auntie, our only auntie, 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 auntie wa madawa. So I'm here na with this Mr. Bramwell, na karibu Mr. Bramwell.
Asante sana ndugu.
Unaendelea namna gani?
Endelea vizuri, lakini hasira tu ndio niko nayo na mauchungu.
Hata mimi naendelea vizuri. Hasira sina, na wewe ndio umekuja na hasira. Na according to me venye mimi naongea hivi. Pan camera iende sasa. Oh, maisha Bramwell. I think mnaona mtoto hapa. Bramwell, nielezee, anza tu pole pole. Kunielezea. Na kulingana venye ulikuwa unasema. Ulikuwa unasema nini? Utuelezee pia si tusikie. Ulikuwa unasema nini?
Okay. Ndugu, hii maneno imefika kwa ukoo. Na kulingana na mila na desturi ya ukoo wetu.
Huyu ndo nani sasa?
Huyu ndio Stacy mwenyewe huyu. Huyu.
Sasa Stacy, habari, nisalimie. Wewe ndo Stacy? Baba ako wapi? Eh? Sema ndio huyu ama sio huyu. Baba ako wapi? Huyu ndio baba?
Mimi? We.
Huyu ndio baba? Kama mtoto amekuzoea baba, mbona ukatae mtoto? Fanya hivi, for the reason of camera security, huyu mtoto acha mchukue akae pale nyuma. Nani mweke pale nyuma? Stacy, enda ukae pale kwa kiti. Ndio baba atuelezee anataka nini. Atumetuelezea nini?
Ya. Kulingana na mila na desturi ya ukoo wetu ama jamii yangu, ukoo wangu. Huyu mtoto ni mtoto haramu.
Mtoto haramu.
Ni mtoto haramu.
Hata unafanya mtoto analia. Sasa
Ni mtoto haramu na hata ukoo pia imekataa. Tunaona. Sasa hata vile nilienda nikachukua mbuzi kwa shangazi yenye ambayo nilimpea. Sasa nimeamua siku ya leo nirudishe mtoto.
Urudishe.
Hiyo tu, nimrudishie mtoto. Maana mimi siwezi nikakaa na damu ambayo sio yangu.
Urudishe mtoto wapi?
Nirudishe auntie. Si mbuzi hata nishachukua. Eh? Eh. Eh?
Bramwell, umeamua kuchukua mtoto urudishe.
Nimeamua nichukue mtoto nirudishe.
Na for the previous hiyo video ulisema the second video after tumefanya hii mambo yetu wakati ulinifuata ile follow up ya pili.
Yes.
Wewe ukakuja ukasema mtoto ulifanyaje? Ulipelekea shosho yake mama yako. Si ndio?
Yeah.
What happened again?
Sasa vile nimekuambia, kulingana na mila na desturi ya jamii yangu, mtoto siwezi, huyo mtoto haruhusiwi kukaa na mimi tena kwa maana si damu yangu. Mimi siwezi kukaa na mtoto ambaye si damu yangu. Unaona? Afadhali nimrudishie ule shangazi akae na yeye mwenyewe.
Na huyu shangazi mtaelewana nani?
Mimi sijui. Si mbuzi hata nisharudisha.
Sasa unataka tuite shangazi umwambie mtoto ndio.
Nimpe mtoto. Nimpe mtoto bwana.
This thing, it normally applies in western part of region Kenya. Yani Kenya western, wanasemangaje, western part region of Kenya ama I don't know, wewe iweke venye na kukua. Wewe sasa since tutoke hapa hiyo siku tutoke hapa na mambo yenye yali happen venye yalikuwa mpaka saa hizi, mama mtoto ako wapi?
Mama mtoto hata sijui mahali yako. Unaona? Sijui mahali yako.
Hujaona mama mtoto?
Sijaona na mama mtoto.
Aya, amewahi kutafuta maybe akupigie simu akutafute?
Hajai nitafuta hata siku moja. Hata kuflash tu simu yake kwangu sijaiona.
Aya, familia ya kijana naye alipatikana?
Kijana tangu tu atoroke. Sasa kumaanisha hii mambo ni ya ukweli.
Alitoroka Kenya.
Bibi ya yule msichana hayuko, ambaye alikuwa ni bibi yangu hayuko, ule kijana ambaye Basakwa Mkhwasi pia hayuko.
Alitoroka. Hayuko. Na wamai kutafuta maybe okay, na aye, hata hawajai kupigia simu.
Hawajai nitafuta. Hajanipigia simu.
Wewe mama na mzee?
Mzee pia hajanipigia simu.
Sasa Bramwell, yani uamuzi, mbona huwezi tukaa chini? Mtoto ni innocent. Wewe maybe ukuje tuseme hata unaweza lea mtoto hata mwenye sio wako. Watu wako huku nje wako na ma children's homes, wako na vitu mingi, they support kids that are not theirs. They contribute everything, they support for everything. Mbona tu uamue useme wewe hutaki huyu mtoto?
Uamuzi wangu ambao nimeamua hivyo, unajua ni vizuri ulee mtoto mwenye unajua tu huyu ni mtoto nimechukua, niko nalea. Lakini mtoto ambaye ulifanyiwa madawa ili ajulikane ni mtoto wako na kumbe si mtoto yako. So hii lawama yote naweka kwa auntie. Kufanya madawa ili mtoto ati wanibandike mtoto. Hiyo sasa ndio imenikasirisha. Afadhali tu nilee mtoto nijue tu huyu mtoto si wangu. Watu wa adopt watoto na wanakaa nao fine. Lakini sasa huyu ilikuwa ni mtoto wa ukora, Kunifumba macho.
Ukora. So you are trying to mean that hata wenye wana adapt wanachukuanga watoto kwa hiari yao.
Kwa hiari yao, ya, kwa hiari yao, kwa hiari yao.
Na uwezo wao.
Na uwezo wao. Na anajua analea mtoto ambaye ameadopt.
Lakini wewe hauja adapt.
Sija adopt, sijazaa, si damu yangu. Si unaona? Very painful, my friend.
And you have been contributing to this.
Imagine. Imagine. Hata yani nikikumbuka kichwa inaweza ruka.
So before ufika hapa maybe umejaribu kureach auntie mwenyewe ukampigia simu ukamwambia auntie, mimi nataka kuleta mtoto, ama hujamwambia umekuja hii mambo tufanyie hapa?
Nimekuja hii mambo tufanyie hapa. Kama we mtu wa kamera, mtoto nikimrejesha pia ionekane kwamba nimerejesha mtoto kwa mikono ya auntie. Auntie huyo mwenye alifanya maneno yake.
Isikuwe yani mambo ya fiche.
Ikuwe ya fiche, hapana.
Ikuwe mambo yenye ina
Maybe wanidangisha ati mimi sijui niliua mtoto, sijui nilifanya nini, hapana. Huyu mtoto nimemleta akiwa salama salimini.
Kuna mahali popote umepeleka report? Kuna mahali popote umepeleka report ya kuwa that wewe unakuja kurudisha mtoto, ama kuna mahali umepeleka report?
Na hakuna mahali nimepeleka ripoti, lakini wewe vile utafanya mambo yako mtoto aonekane kwenye kamera, hiyo ni ushahidi tosha. Nimeleta mtoto akiwa mikono safi.
Sasa Bramwell, before maybe turudi tutafute auntie, I just want you to give the message to the auntie outside there on the camera. Ongea na auntie umwambie only one word. Ndo nirudi nimpigie simu nione kama atapatikana. Mwambie word. Mwambie word ya dakika moja hapa kwa hii kamera. Auntie wewe.
Auntie, kulingana na mambo ambayo ulifanya, kunifumba mi macho mtoto ajulikane kuwa mtoto wangu na ilhali si mtoto wangu. Haki ya Mungu, huyo mtoto niko namrudisha, nikurejeshe wewe mwenyewe. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Period.
Mtoto unamrejeshea. Umesema unafanyaje? Mtoto unafanyaje?
Namrejeshea kwa mikono yake.
Kwa mikono yake. Wazazi wako wanasema nini?
Wazazi wamesema niletee mtoto shemeji, auntie, shangazi.
Hivyo ndio wazazi wanajaribu kusema.
Ya. Wameniambia huyu mtoto nimrudishie shangazi.
Na hiyo ndio
Hata si yani shangazi tu kwa jina.
Shangazi tu kwa jina. Bramwell, mimi sina maybe budi ama sitaki kuongea mambo mengi maybe yenye yanaweza kudhuru ama kupeleka namna gani. Let me try to call auntie tuone mambo itakuwa namna gani, cause nimuite nikimwambia uko hapa ama nikupee simu uongee na yeye ama ikuwa namna gani.
Aha, akijua mimi niko hapa, walai hatakuja. Sasa ikue tu asijue hata mimi niko hapa. Unaona? Na kulingana na matusi yake kwanza, hata huenda atanitusi na akose kukuja hapa. Sasa wacha tu mimi nitulie, wewe muite, akuja anipate tu hapa, mimi nimpee mtoto, alafu mimi niende zangu.
Ati anaitwa auntie yake Bramwell. Nilikuwa nimesema hata namba yake hapa.
Kwanza akisikia sauti yangu.
Sisi mara ya mwisho alikuwa hapa akatutusi.
Na hiyo matusi yake kwangu.
Mpaka akaniambia hata pia nyinyi naenda kuwa roki. Pia sisi. Akatutishia akatuambia pia nyinyi nawapeleka kwa waroki. So let me try to call the auntie and then from there. Na ambaki juu nilikuwa nimemsave auntie nani? Oh,
Beatrice. Si Beatrice.
Mimi hata sikumsave hivyo. Mimi nilikuwa nimemsave jina lingine hapo.
Ni kama anapenda kukula rice sana, anaitwa Beatrice.
Nilisikia tu huyu mwanamke hajaoleka.
Huyu mwanamke bwana. He he he. Hajaoleka imagine. Mara sijui wapi miasi, mara unasikia ako wapi? Eh?
Wacha tupige simu tuone kama Auntie Beatrice atapatikana. Unajua mimi maybe nimdanganye, nataka kukupea zawadi.
Yes, okay, mweleze vata. Kuja haraka kwanza anapenda vitu kama hizo sana. Akisikia tu mahali kuna mulo. Hey, hey, atafika haraka sana. Napenda kukula.
Akisikia kuna mulo.
Eh.
Hello. Uko namna gani?
Poa sana.
Auntie,
Na
unaongea na huyu jamaa anajiita Kitoo. Unaendelea aje?
Poa tena.
Uliniroga ama bado hujaniroga?
Wewe wacha hizo.
Nilisikia ukisema utaniroga, sasa wewe ukanitishia ukasema wewe lazima pia mimi nikuroge.
Maybe hasira tu.
Maybe hasira tu. Unajua mambo yako sijajaribu kuyatambua pale, lakini mimi nilikuwa nataka sijui kama ningekuita tu ukuje mahali tuongee na wewe kidogo, usikie mambo yako hapa hivi. Si tu kuna mtu anakutafuta, mimi niko tu na mambo nataka tuongeleshane kidogo 1 2 3 kama auntie. Alafu from there basi nami nione kama tutakula kitu kidogo juu mimi na hafu kurudi kwenye nafaa niende.
Tena maybe na wewe kijana ama between me na wewe.
Ati ni mimi tu nataka tuongee na wewe.
Okay.
Eh?
Ni sawa, so long as mtu asikue.
Ati?
So long as mtu asikue mwingine.
Sawa, hakuna shida. Kama mtu mwingine hatakuwa, wewe kuja tu tuone hii mambo tutayamaliza namna gani.
Okay, ni sawa.
Sasa unajua penye unakuja? Pale tulikuwa mara ya mwisho tukiwa na wewe hapo.
Okay, ni sawa.
Sawa, asante, fika haraka haraka.
Bye.
Maana nimempombeleza nikasema aje. Nikasema akuje. Na Bramwell, mimi ningekuwa advice kitu kimoja na kitu kimoja kulingana na venye naona mtoto saizi mtoto analia. Stacy, kuja. Kuja. Kuja toto, kuja, kuja, kuja. Mambo sasa? Usilie, sawa? Usilie. Kaa hapa, kaa hapa. Acha mimi nikushike, kaa hapa. Bramwell, mimi naweza kuadvise kitu kimoja according to you. Mtoto ana makosa. Hata kama umefanya uamuzi, ndio unataka kujitolea hizi mambo laana na vitu zenye ziko. But remember one thing. Mtoto ana shida. Unaona? Katoto ni kazuri, kako sawa. Maybe ungeongea tu vizuri maybe na wazazi, ujue mambo itakuwa namna gani. Unaona? Hatuwezi chukia mtoto. Hata kuna mtu alisema mtoto hananga makosa. Pia mtoto aliletwa venye wewe uliletwa. Hatuwezi blame that maybe kwenye mwenye alikuleta pia alikosea. Hii ni kitu ungekaa ufikiria hata kama ungewachukia, but ungembeba vibaya, si ndio Stacy?
Lakini sasa unajuaje ndugu?
Mama ako wapi?
Hata sheria ya Kenya inasema baba mzazi wa kiume hawezi kaa na mtoto chini ya miaka 18. Sasa mimi siwezi nikakaa na huyu mtoto, bado huyu mtoto ako underage. Lazima akae na at least yule auntie yake ama yule mama yake wa kumzaa. Mi mwanaume bwana, lazima niende nitafute. Nitakaje na mtoto msichana kwa nyumba yangu?
Stacy. Sasa Stacy. Unaongea? Mbona umekasirika? Usilie, sawa? Kila kitu itakuwa sawa. Umesikia? Umesikia Stacy? Hata hataki mambo yako juu umemuongelesha vibaya. Wachana na yeye. Si umemuongelesha vibaya? Wachana na yeye. Unamshika ni Stacy, tulia. Stacy, tulia. Mama yako wapi Stacy? Na katoto kanalia. Mtoto kanalia. Naona mtoto analia. Stacy, tulia. Tulia. Mbona umefanya mtoto analia? Stacy, fanya hivi, enda ukae pale usilie. Enda ukae na ule auntie yako pale. Mtoto kanalia. Angalia hapo hiyo. My people, mtoto analia juu ya Bramwell. Stacy, enda ukae pale.
Bramwel, usifanye katoto kalia.
I think nimekuambia reason. Nitakaaje na mtoto ambaye ako under age? Hiyo sheria ya Kenya inakubalika kweli?
Sheria ya Kenya haiwezi kubalika. So you are doing you are mimi nakuuliza swali, sheria ya Kenya haitakubali.
Nani ndio umeunga
So you are doing this because of underage ama you are doing this because of mambo ile happen?
Mambo ile one, reason number one, hiyo mambo yenye ile happen. So unaona?
Reason number two.
Number two, hii yenye nimekueleza. Siwezi kaa na mtoto under age. So unaona?
My people, if you have something to comment down there, just comment at Kito Smart KETV. And if you watch and you see that we help people, bas, try to help. And if you can help this kid, the innocent kid, bas, you can comment down there or you call me the number at 0714 15 22 then 08 if you can. Mostly it's a WhatsApp number, so weka tu hiyo namba kwa simu yako then unani WhatsApp. Tutaongea sana cause pia mimi siwezi amulia Bramwel nimwambie kaa na mtoto ama usikae naye, uamuzi ni wake. But kenye mimi naweza fanya maybe just to advise Bramwel that the kid is very innocent. Are you agree with me, people? Mi sina lingine Bramwel, if kuna kitu ya kuongea pale kwa kamera naweza kupea sekunde moja ama dakika moja uongee tukingojea auntie akikuja.
Okay, sawa.
Yeah.
Mimi hiyo mtoto ako innocent, fine. Na kulingana na sheria ya Kenya siwezi nikakaa na mtoto msichana, kwa maana vile unajua mtoto msichana kwa very delicate. Sasa mimi nitamuosha aje? Kumsaidia nini nini? Mimi siwezi bwana.
Na mbona
Hata ingekuwa kijana ingekuwa sawa sawa.
Mbona hujafanya process maybe uende umwachanishe kwa nyumba ya mzee wa nyumba kumi huko ama mzee wa kijiji ndo maybe tutafute?
Unajua hao pia kuwawekea mtoto yeye ni kama ni mzigo wengine, si unaona?
Mzigo wengine.
Kwa maana inafaa mtoto akule, mtoto akiwa mgonjwa aende hospitali, mtoto ni baada ya kukula avae mavazi mazuri, si unaona? Aende school, aende shule, apate elimu, Si unaona?
Aende shule. Pate elimu. Na wewe huwezi karibia tena.
Hiyo nyumba kumi hawezi fanya hiyo mambo yote.
Sawa, haina shida.
Si unaona? Kwa maana pia hao wako na mizigo zao.
Mizigo zao. My people, mimi sina lingine, let's wait for the auntie. Kama auntie atakubali kwenda na mtoto ni sawa, na pia asipokubali bas kuna mwenye atakubali kubaki naye. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tupatane next time. Bye bye.